E bwana, inakuaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili ya super producer, super director. Nikiingia nyuma ya mic, obviously unajua you are super presenter, na ndani ya PMTV ndio nakuletea trending update zote kuhusiana na masters wako ndani na nje ya 254. Leo hii imebidi nimebadilisha mandhari kidogo. Unajua leo mambo ni moto moto, inabidi nimetengeneza mandhari ambayo iko very accommodative, beautiful things happening on the internet. Kumbuka PMTV is powered by Playmaster. Playmaster is an online betting site. Unaingia pale kwa wale ambao wanapenda kubashiri tu, unaingia pale unaekelea mechi tofauti tofauti na kuna games tofauti tofauti pia unacheza kama wale ambao wanapenda mambo na Aviator, kuna bonuses kibao pale, kuna kuwekelea yani kubashiri kwa wale ambao wanapenda hayo mambo ndani ya playmaster.co.ke ndio unapata utamu. Na leo hii tumeamukia news ambayo ni ya imefurahisha na kuwashangaza watu wengi kwa sababu watu wako wana expect, but all in all ni kwamba Betty Kyallo ambaye anajulikana sana kama TV Queen of our time, Betty Kyallo ana ujauzito. Yaani narudia tena, Betty Kyallo ni mjamzito na amekuwa kwenye relationship na mtoto wa kiume Gen Z maarufu. Yaani Gen Z wanafanya mambo hii 2025 hii na part of 2024 imekuwa ni mwaka wa Gen Zs. Gen Zs wamesumbua kila sehemu, na leo hii inaashiria kwamba matunda yameanza kujitokeza. Of course relationship kati ya millennials na Gen Z ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakijiuliza maswali itakuwaje? Wanasema wamama wetu hawa tutawezana, lakini sasa hili ni dhihirisho la kwanza kwamba Gen Z wanawezana. Kwa hiyo Betty Kyallo top on the trends ni kwamba ana ujauzito. Kwa hiyo kwenye Instagram ameingia tu pale na kwenye post ambayo of course amecollaborate na boyfriend wake Charlie Jones, anazungumza pale anasema kwamba we have been cooking something na amesema kwamba God is the greatest eh. Yani kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wakicook na mojawapo ya hili ni habari njema sana kwa mashabiki wale ambao wanamfuatilia Betty Kyallo, marafiki na yeye mwenyewe of course familia pale wamefurahia sana ujio wa mtoto huyu ambaye watu wengi wamesema kwamba, wengine wamesema ni AI, kwamba zile picha ni za kutengenezwa tu, kwamba ametumia ile akili za bandia ama kubuni kutengeneza ile picha, lakini sijui ukweli uko wapi. Tutakuwa nategea tu kuona kama baadaye mtoto atakuja, kwa sababu mambo na AI siku hizi ni mengi, picha zinaweza kuwa real, of course we can't deny that, but all in all congratulations zimeflow sana kutoka kwa watu wengi. Nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii wale ambao wanafanya kazi pamoja na Betty Kyallo pia amezungumza. Shiksha Arora ambaye ni mwanahabari pia pale Cape Media amezungumza, amesema oh, congratulations, so happy for you. Mulamwah amezungumza akasema congratulations Betty. Nimemwona Tony Mwirigi ambaye ni presenter pia amesema ni kweli inawezekana, leo ni leo. Kwa vile inawezekana Gen Z anaweza kupiga jambo likaingia vizuri. Gloria Kyallo ambaye pia ni Gloria Kyallo, huyu ni sistake Betty Kyallo, amezungumza pale, ameweka love emojis akiwafurahia wale ambao ndio couple Betty Kyallo na Charlie kwa kubahatika kupata ujauzito huu ambao wameutangaza leo hii. Of course kijana wa Sunderland anacheza Madrid huko whatever, amezungumza hapo kuzungumzia mambo na mchezo. Finally watoto sasa watakuwa wawili kwa ndoa kwamba kuna huyo Gen Z na alafu kuna mtoto ambaye anatarajiwa. Kuna mtu amesema wacha na mimi nitafute kibenteni changu freshi, who is ready? Of course huyo anaonekana ni mama pale kwenye mtandao ya kijamii pia anasema atafute kibenten aweze kupata mtoto. Wow, this is so beautiful. Many congratulations. They look good together. Mtu amesema ni AI, yani amjui AI. Mtu anasema congratulations Beatrice and Charles. Let them cook. I love this year for you. Of course mwaka hujakamilika kama Betty Kyallo angekuwa ametangaza hiyo. 2025 imekuwa mambo mengi tu, lakini kwenye mtandao ya kijamii leo hii imekuwa yani ime blow up the minds of so many people on social media kuhusiana na trending updates kwamba Betty Kyallo Amefunga mwaka sasa kwa kutangaza huu ujauzito. But all in all we are happy kwa tangazo hili ambalo limetolewa leo hii tarehe 19 kwamba Betty Kyallo na Charlie Jones wana expect mtoto. Hii ni PMTV nakupa updates tu kuhusiana na masters wako ndani na nje ya 254. Of course PMTV is powered by Playmaster. Ukiingia ndani ya playmaster.co.ke is a betting site ambayo unaweza kuingia pale kama unapenda mambo ya kubashiri michezo, inaweza kuwa ni football, inaweza kuwa ni any games ambazo unapenda pale ziko. Ukiingia pale pia kuna Aviator kwa wale watu wa kungurumisha ndege. Hizo za zile zipo pale ndani ya playmaster.co.ke, bonuses kibao, gifts kibao, especially msimu huu wa Christmas ndio ukiingia pale unapata yani kufurahia tu, yani mambo ni raha tu, mambo ni tamu. Tukiingia msimu wa Christmas na ndio hiyo, tukingoja mwaka mpya, unaingia pale unapata vitu vizuri tu ndani ya Playmaster, inakuwa tamu sana na umbea pia unakuwa tamu sana. Kwa hiyo ukisikiza mambo ya umbea ndani ya PMTV unaingia pale Playmaster, au sio? Mimi naitwa Namisi Mswahili, hadi wakati mwingine, kwa heri.